Usifikiri deputy hana watu yake. Sisi watu yake tuko hapa. Muendelee kutusi naibu wa rais, lakini mjue we are marking you and we are profiling you. Ikifika wakati tutawashughulikia.
Baada ya kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Eldoret, Cherargei sasa amehamishwa katika kituo cha polisi cha Kisumu anakoendelea kuhojiwa na maafisa wa DCI. Sio mara ya kwanza kwa Cherargei kujikuta mashakani kutokana na kauli na msimamo wake. Mwezi Mei mwaka huu alikuwa na vita vya maneno na gavana wa kaunti yake Stephen Sang kuhusu uendeshaji wa shughuli za kaunti. Cherargei amekuwa mmoja wa wakereketwa wakubwa wa naibu rais William Ruto. Mel Miendo, NTV.
Kwingineko, Josephine Kafura, Ben Gethi na wengine wanane wamekanusha mashtaka mapya katika kesi inayokabili kuhusiana na madai ya kupotea kwa shilingi milioni 791 katika shirika la huduma kwa vijana nchini NYS. Upande wa mashtaka umewashtaki Kafura pamoja na John Kago na Patrick Ogola Onyango kwa kuhalalisha utumizi wa pesa kati ya Disemba mwaka 2014 na Mei 15. Washukiwa wanadaiwa kushiriki biashara ya kusafisha pesa ambapo walihamisha shilingi milioni 90 kwa akaunti inayomilikiwa na Patrick Ogola Onyango katika benki ya Kerep kati ya Disemba mosi mwaka 2014 na Mei 30 mwaka 2015. Upande wa mashtaka ulidai kuwa ajenda yao kuu ilikuwa kuficha chanzo cha shilingi milioni 791 ambazo zinadaiwa kuwa ni ya NYS. Kesi itasikizwa tena mwezi ujao.
Josephine and Samuel, you're charged with a sum of
Baadhi ya wabunge kutoka vyama vya ODM na Jubilee wameshtumu waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i na mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kwa kuhangaisha kampuni zinazoongoza katika biashara ya michezo ya kamari nchini. Wabunge hao wametaka serikali kurejesha kampuni ya SportPesa na Betin leseni zao huku uchunguzi ukiendelea. Wabunge hao wameshikilia kuwa kufungwa kwa kampuni hizo kunainyima sekta ya michezo ufadhili mbali na kuhatarisha ajira kwa mamia ya wafanyikazi katika kampuni hizo.
They have been supplying us with sunscreen lotions, people with albinism, for quite some time now. They've also been supplying braille materials for those who are blind. What are we going to do now that you stop this sponsorship?
Some of our leading clubs which have been benefiting from sponsorship of SportPesa are now unable to finance their activities. AFC Leopards, you have seen that AFC is now asking for funds to contribute money through a pay bill. Gor Mahia has international assignments. They have no money.
We know the relationship between BetLion and Matiang'i. One of the directors of BetLion is Nyachae's son. Matiang'i and Nyachae also has blood relationship. We don't want to lie here. We want to say the truth. If all these betting companies are being banned for not paying taxes, let all of them be banned. We cannot select specific betting companies and leave others.
Betting and SportPesa only paid close to 10 billion in taxes in 2018. Taxes from these two industry players formed a big percentage of the taxes collected. The allegations that they have not been paying taxes are baseless and unfounded.
Madereva wa malori huko Mombasa wanalalamikia uamuzi wa serikali ya kusafirisha mizigo yote kutoka bandarini kupitia reli ya kisasa SGR. Baadhi yao wanasema kwa muda wa mwezi mmoja sasa wamekuwa nyumbani bila kazi, kwani wamiliki wa malori wameamua kuegesha magari yao. Madereva sasa wanadai kuwa hawajui watakavyolea familia zao, kwani hawana hata pesa za kulipa kodi za nyumba walizokodisha. Baadhi ya wafanyabiashara wa kuuza chakula pia wanasema wameathirika pakubwa, kwani wamekuwa wakiwategemea madereva kupata riziki ya kila siku. Kwa sasa wanaitaka serikali isitishe mpango huo kwa muda na kuwapa nafasi ya kuelezea malalamishi yao.
Wanapotoa uamuzi wajue kwamba kuna raia ambao pia wanafaa wahusishwe katika ule uamuzi ambao wanafanya. Maana kama hivi sasa tunavyozungumza, watu zaidi ya 3,000 wamewachishwa kazi katika hizi CFS kwa sababu mizigo haiendi katika CFS.
Watoto wangu, baba zangu, wajukuu zangu Wanangu wote ni madereva. Leo mnawaambia waende Lamu ama Nakuru. Lamu ama Nakuru, mtu hajui kunaitwaje wala kunakaa vipi, yuaenda kuanza vipi.
Sisi pia tunataka tu enjoy this handshake, lakini kama sisi huku tunalia, alafu kule wanasema Kenya tuna amani, amani na njaa haiendani. Natakana tuwe na amani na tumeshiba, hapo ndio tutasema our government wana care watu wake.
Kwingineko ni kuwa wakazi wa wadi ya Kyuso Mwingi Kaskazini katika kaunti ya Kitui wanamtaka Gavana Charity Ngilu awajibike kwa kile wanachodai ni kutotimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Wakazi hao wameshutumu vikali utoaji wa kandarasi ya ujenzi katika hospitali ya mkoa ya Kuso kwa wasiokuwa wakazi eneo hilo. Wanasema licha ya kuwa vijana wengi hawana ajira, wanaendelea kuishi katika umaskini ilhali nafasi kama hizo zinatolewa kwa wengine. Sasa wanapendekeza hoja kutaka gavana aondolewe mamlakani kwa kushindwa kuwahudumia.
Siasa alisema Kyuso Polytechnic ataweka milioni 200. Mpaka wa leo hakuna shilingi hata moja tumeona. Sisi kama County Assembly tuliweka last financial year milioni 30, yote hiyo wakatoa. This time tumeweka 31 million, tunataka kuona kazi pale imeanza. Na tunataka kuwatangazia kama ni kazi kwa Kyuso, we are part of the devolved system.
Kuna watu wamefanya muda mrefu na hawa watu ati wanafutwa, wanasimamishwa, wanachukuliwa watu wa kutoka nje ya district yetu. Sisi wanachuso hatukubaliani na hiyo.
Tumekukataa. Tumekukataa mama. Ni vile unatubanyia. Umetubanyia mbaya sana. Hakuna kitu umejenga huku. Hakuna kitu umefanya. Tumelipa pesa hospitali. Kila mtu akapatiwa kati. Akaambiwa waenda hospitali. Hata hiyo kati tukuletewa ni makaratasi tuko nayo.
Na tukisalia na taarifa inayofungamana na masuala ya maendeleo katika kaunti mbalimbali ni kuwa wakazi wanaoishi kwenye mpaka wa kaunti ya Trans Nzoia na Kakamega wameandamana kulalamikia ubovu wa barabara ya Likuyani inayounganisha kaunti hizo mbili. Wakazi hao wamedai kuwa wametelekezwa na viongozi waliochaguliwa.
Wakaazi wa Likuyani wamechoka kusubiri kwa muda mrefu kwa barabara unaotegemea kukarabatiwa. Wamekuwa wakitumia barabara hizo kwa uchukuzi wa bidhaa zao kati ya kaunti za Trans Nzoia na Kakamega. Subira yao haijavuta heri na sasa wamejitokeza kueleza ghadhabu zao.
Lakini sasa ona huku kwetu, usipotoa slippers, slippers zitakatikia hapa hivi. Unashika slippers kwa mkono ndio uende ufike Nzoia. Sasa tafadhali vilio vyetu mahali penye muko, tafadhali mtusaidie.
Walipanda migomba barabarani wakidai mkandarasi aliyepewa jukumu la kuikarabati barabara hiyo alifanya kazi duni.
Sijui ni mlungula wanakula zaidi ama ni nini, sababu wanakuja wanaweka matope kwa barabara, badala ya kutuwekea maram wanatuwekea matope.
Masaibu yao yameongezwa na mvua kubwa inayoendelea.
Kutoka kona mbaya kwenda Nzoia imekuwa ni kisungumkuti, na hakika tunateseka sana, na sisi ndio tunalipa ushuru.
Wameipa serikali ya kaunti ya Kakamega makataa ya wiki moja kuikarabati barabara hiyo, la sivyo watatatiza uchukuzi hadi kilio chao kisikizwe.
Mbaya sana, inatufanya hata tuendi kanisa. Hii barabara inaniangusha kila wakati.
Grace Karanja, NTV.
Mwanamke ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 baada ya kushtakiwa kwa kuiba mbolea ya serikali huko kaunti ya Mombasa. Eunice Mwamba aliyefikishwa mbele ya hakimu Edgar Kagoni alikanusha mashtaka dhidi yake. Inadaiwa kwamba aliiba magunia 580 ya mbolea aina ya DAP kutoka kwa mabohari ya serikali na alikuwa amepanga kuwauzia wakulima. Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa mbolea hiyo ilipatikana katika nyumba tatu ambazo zinadaiwa zilikuwa zimekodishwa na mshukiwa mitaani Bangladesh, eneo la Mikindani. Kesi yake itasikizwa tarehe 3 mwezi ujao. Huenda serikali za kaunti zikatatizika zaidi ya kifedha huku kamati ya upatanishi inayojumuisha mabunge yote mawili zikishindwa kuafikiana kuhusu mwelekeo wa kuchukua. Maseneta na wabunge wanaowakilisha mabunge yao walishikilia msimamo mikali huku bunge la seneti likitaka serikali kuu ipunguze fedha katika wizara tofauti ili kuongeza mgao wa serikali za kaunti. Hata hivyo, bunge la kitaifa linasisitiza hakuna fedha zaidi. Mazungumzo yataendelea Jumatano.
Let's agree that 316, if the economy does well from now to January, We will have a supplementary budget and we can increase the 10 or 15 billion that you want.
So, okay. Good. At least you have heard some figure. You have proposed 16.
That's my, if you are honest to the country.
Okay.
But if you are, and these monies are eaten in the counties, why are you people fighting for this money like this?
Okay. Why you know more?
These monies, when they are eaten in the counties, you're not there.
Okay, Senator, Sawa, Senator Kibiru.
Please.
Why don't we take some money from the universal healthcare and give it as shareable revenue, but we give it as conditional grants to county governments? You know, we give it as conditional grants. We allow counties to be able to carry out the function that has been devolved, but we ring fence it by making sure that counties will not spend this money in other ways. Right now, everyone is crying, saying there are no medicine, there are no drugs in county hospitals.
If you want to get money from the National Treasury, for the national government, call the accounting officer for the National Treasury to come and sit here. If you want us to get money, let me finish. If you want us to get money from the judiciary, let the chief registrar of the judiciary sit here.
Chair,
That is her money.
Okay.
can I finish?
If you want to get from the national, from the parliament, the two clerks as the accounting officers must sit here. Otherwise, yes.
You know, Chairman, Chairman,
So he is out of order to tell us we'll get money from youth, from health, from all these. And we can't sit here.
Chairman, Chairman.
In fact, when you ask where the money we want counties to get is coming from, we can ask where do you think the money national government is asking for is coming from? Because division of revenue is not national government giving counties money. It is parliament deciding what has been raised nationally, what then is given from the big pot, what then goes to national, and what goes to counties, and then from there you budget. So, Chair, let us stick to agreeing on what goes to national, what goes to counties. We are not interested in the departments within national government. That is not none of our business. In the same way, I'm not finished.
Yes,
In the same way, you should not be interested with what counties are doing. But the idea that counties are being given a favor that, okay, this is the amount we have in our budget, where do we get the rest from, is technically and fundamentally flawed.
Viongozi wa kanisa Katoliki wamependekeza serikali isitoze ushuru bidhaa zinazoletwa nchini kama msaada kwa walemavu na watu wengine walio na mahitaji maalum. Wakizungumza katika hafla ya kugawa viti vya magurudumu kwa walemavu katika kanisa la Majengo mjini Eldoret, Askofu Philip Anyolo wa jimbo la Kisumu amesema serikali inafaa kulegeza kamba kuhusiana na misaada ya walemavu kutoka kwa wahisani. Kasisi James Kimani anayehudumu Canada alieleza kukerwa kwake na jinsi alivyohangaishwa na maafisa wa vitengo mbalimbali vya serikali alipokuwa akileta viti 280 vya magurudumu kama msaada katika maadhimisho yake ya miaka 25 kama kasisi. Viti hivyo viligharimu shilingi milioni 6 na kasisi alishurutishwa alipe ushuru wa milioni 2. Msaada huo utawafaidi walemavu walioko Eldoret, Lodwar, kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Nakuru na kaunti ya Kisumu.
We ended up using the same amount of money that we actually acquired the project, which this extra money could have been used to help even more and more people.
But I want to ask our people concerned that to know that the church is not a profit-making body. The church helps the poor people, helps the needy people to alleviate them from the situations that they are in, difficult situations. And if you realize more and more, the church in Kenya has been a partner in development with the government. We serve a big percentage.
Na maafisa wakuu wa polisi katika kaunti ya Mombasa na Pwani kwa ujumla wamehamishwa. Kamanda wa polisi wa Pwani Marcus Ochola amehamishwa hadi eneo la Magharibi. Ochola amehudumu kwa muda wa miezi michache, ahamishwa na nafasi yake imechukuliwa na Rashid Yakub ambaye amekuwa akihudumu magharibi mwa Kenya. Naye kamanda wa polisi wa Mombasa Justin Ipara sasa atakuwa kamanda wa kaunti ya Uasin Gishu, amebadilishana na Augustine Thumbi kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki pia amehamishwa hadi kaunti ya Marsabit. Wizara ya Usalama wa Kitaifa inasema mabadiliko hayo ni katika juhudi za kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya na uimarishaji wa usalama katika kanda ya Pwani. Na sasa tufanye za spoti, ambapo katika tuzo za mwaka wa kandanda za chama cha wanahabari wa michezo, Gor Mahia ilitawala. Kogalo ilishinda tuzo 4 kati ya 7, huku mlinda ngome Joash Onyango akiibuka bora zaidi.
Joshua Onyango.
Joash Onyango wa Gor Mahia ndiye mlinda ngome bora zaidi katika tuzo za chama cha wanahabari wa michezo zilizodhaminiwa na kampuni ya LG. Onyango, ambaye pia alituzwa kama mwanasoka bora zaidi msimu uliopita, aliwapiku Francis Kahata na Enosh Ochieng na kutuzwa shilingi milioni 1.
Muda mrefu nimekuwa nikitamani kufika mahali hapa hivi, lakini sijakuwa nikiweza. Alafu pia na kocha wa Harambee Star pia namshukuru, sababu pia aliniona, pia yeye ndiye ameniwezesha nimefika mahali hapa leo.
Aliyekuwa mchezaji wa Gor Mahia Francis Kahata alishinda taji la kiungo bora wa mwaka, huku aliyekuwa kocha wa Kogalo Hassan Oktay akituzwa kama kocha bora. Aliyekuwa mlinda lango wa Bandari Faruk Shikalo aliibuka bora, naye David Majak wa Tusker aliibuka kama mchezaji bora anayeinukia. Mtaalamu wa tiba ya viungo kwa njia ya mazoezi Wycliffe Makanga wa Tusker alishinda taji la rais wa SJAK kwa kuhudumu kwa muda mrefu katika utoaji huduma za matibabu katika soka. Hafla hii imeandaliwa siku 10 kabla ya msimu mpya kuanza.
In addition, we also had very many challenges, lack of stadiums, the playing surfaces were not very good, so the players were prone to a lot of injuries.
I've given you dates in 2018, dates in 2019. I have to be careful before I give the next date.
Kariobangi Sharks itachuana na Western Stima katika mechi ya kwanza ya msimu hapo tarehe 30 mwezi huu. Warothe Kiru, NTV.
Hafla ya uzinduzi wa mashindano ya bara la Afrika ulifanyika jana usiku huko Morocco. Hata hivyo, idadi kubwa ya wanamichezo wa timu ya Kenya bado wako nchini na walipokea bendera kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Rais aliwaombea ushindi katika makala ya 12 ya mashindano hayo. Kenya itawakilishwa na wanamichezo 234 watakashiriki katika mashindano 22 ambayo 17 yatatumika kufuzu kwa michezo ya Olimpiki itakayokuwa Tokyo hapo mwakani. Nahodha wa timu Julius Yego atakabidhiwa bendera na rais.
And we're happy, we are ready, and we promise you that as we go to Morocco, we will do our best.
You do your part, train hard, be focused, play fair, play clean.
Tukisalia na michezo ya bara la Afrika, kina dada wa Kenya wamefuzu kwa fainali ya voliboli ya ufukweni. Kenya imeshinda Msumbiji seti 2-0 kwa za 21-14 na 21-15. Kenya iliyomaliza ya tatu katika makala yaliyopita itachuana na Misri leo jioni.
I must say I'm very excited because at least we've already surpassed our last performance in the African Beach Games that was held in Sal. So getting to the final is a step ahead and we are prepared for it.
Tukiendelea kuangazia viwanja vya michezo eneo la Rift, Darubini inalenga uwanja wa Kabarnet katika kaunti ya Baringo ambao uko katika hali ya kutamausha baada ya kutelekezwa kwa miaka kadhaa sasa. Ripoti kuu ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya mwaka 2017 na 18 wa kifedha ilionyesha kuwa mkandarasi alipewa kandarasi ya shilingi milioni 17.5 kwa ajili ya kuikarabati uwanja huu Disemba mwaka 2017 na ukarabati huo ukamilishwe tarehe 28 Februari mwaka 2018. Hata hivyo, mkandarasi huyo hakuwa na ujuzi wa ujenzi na ardhi haikuwa na hati miliki na hivyo uwanja haukukarabatiwa.
Lack of proper documents. There's no title deeds for this field, and that also has dragged our completion of the work.
Na tukimalizia ni kuwa Manchester United ilipoteza fursa ya kupaa hadi kileleni mwa ligi kuu ya Uingereza baada